Linazungumzwa na mchezaji wetu wa muda mrefu Salum Abubakar. Hili ndio ambalo liko wazi sana kwa sababu hatujatoa sisi, limeripotiwa sana upande wa pili na ndio maana linaendelea kuwa wazi. Yale ambayo hajaripotiwa sana watu hawayajui kwa sababu sisi sio watu wa kubrag, sio watu wa kujidaidai sana. Salum Abubakar ni mchezaji ambaye amechezea Azam FC takriban miaka 14. Katika misimu 12 ya ligi kuu yote amekuwepo na alikuwa kwenye timu kabla huko, timu iko madaraja ya chini kabisa, akapanda nayo hadi sasa. Msimu huu mambo yalianza mapema sana kuwa na tetesi kwamba atakwenda Yanga, Yanga wanamtaka. Mimi kama mkuu wa idara ya habari nilikuwa nikipata maswali mengi sana kutoka waandishi, lakini haya mambo yamekuwa yakisemwa miaka yote. Kwa hiyo tukayachukulia hivyo. Baadaye tukaona kwamba mbona zimekuwa nyingi zaidi ya miaka yote. Kwa hiyo kama klabu ikaongea na mchezaji, bwana vipi unabaki kwa tetesi hizi ziko hivi? Akasema hizo ni za kwao, sio za kwetu. Mimi hizo hazinisumbui, mimi nabaki klabuni. Kwa hiyo tukawa na msimamo huo. Baadaye Yanga wakaja wakaita barua kwamba bwana, tunataka kuwa na huduma za Salum Abubakar, kwa sababu sisi mchezaji tumetoka kuongea naye siku chache zilizopita na akatuambia kwamba yeye hataki kuondoka. Tukawajibu moja kwa moja kwamba hatumuuzi. Hatumuuzi kwa sababu kwanza yeye mwenyewe ana mapenzi na sisi, bado anataka kuendelea kubaki, lakini kama klabu tunamhitaji kiufundi kwa sababu bado ana mchango mkubwa, lakini pia huyu ni alama yetu, ni mchezaji aliyopandisha timu daraja na aliyebakia akiwa active na timu yetu hadi leo. Kwa hiyo sisi tumeshafanya makosa huko nyuma, wengine wameondoka kama kina Boko, huyu hataki kumuondoa. Tukawapa jibu hilo. Lakini baada ya hilo jibu, kama siku moja mchezaji mwenyewe akafuata uongozi akasema, bwana, nadhani nimeshakaa hapa muda mrefu, nahitaji changamoto mpya. Tukaona kumbe anataka kuondoka. Kwa hiyo tukamruhusu kwamba sawa, kama unataka kuondoka na tukatangaza kwamba kama kuna klabu sasa, kwa sababu yeye hakusema anataka kwenda wapi, alisema tu anataka changamoto mpya. Kama kuna klabu ambayo inamhitaji basi ije. Tukafungua milango. Tukafungua milango, klabu ya kwanza kuja ikawa Yanga, ikaleta ofa ya milioni 20, tukakatalia kwamba ni pesa kidogo, kwa sababu sio kwa sababu tunataka kuvuna hela nyingi kwa kumuuza Shua. Hapana, Shua kashaitumikia klabu yetu kwa muda mrefu na hata kama faida kashatupa muda mrefu sana, lakini tunataka tumuuze kwa bei nzuri ili wanaomnunua wakamheshimu. Wakimpata kwa bei rahisi watamdharau, watamuona rahisi rahisi pia. Kwa hiyo tunataka wanaotaka kumnunua wamnunue kwa bei nzuri. Tukawajibu Yanga. Wakaita barua nyingine, wameleta tena jana barua nyingine milioni 35 na tunasema no, bado. Wakajipange tena kwa sababu hatuwatajii bei, yani hatusemi bei sisi shilingi ngapi. Tunataka wao wenyewe wajipime kwamba mnamtaka Salum Abubakar, hivyo angekuwa wa kwenu mngemuuza shilingi ngapi? Mngemuuza milioni 20 huyu? Kwa sababu ni mchezaji mkubwa sana, mchezaji wa timu ya taifa, yule hajatoka kwenye timu ya kushuka daraja. Hizo milioni 20 na ngapi ni wachezaji ambao timu zao zimeshuka daraja, ndio unawachoka bei hiyo. Kwa mchezaji ambaye yuko kwenye timu kubwa, ambaye hata akibaki pale yuko nyumbani, hakuna shida yoyote ya kusema atapata matatizo. Na mchezaji wa timu ya taifa kwa kiwango kama cha yeye sio mchezaji wa milioni 35. Kwa hiyo Yanga lazima waongeze dau nono ambalo litamfanya yeye akienda kule wao wenyewe wamuheshimu. Nikwambie tu, endapo unanunua simu ya shilingi 20,000 au ya 100,000, halafu baadaye unakwenda kununua simu nyingine ya 500,000 au ya milioni 1, ile ya milioni 1 utaichunga sana kuliko ile ununua 500,000, sio?
Sawa.
Kwa sababu unajua nikidondosha hii ikivunjika nimepoteza milioni 1. Tunataka na wao wamuheshimu kwa kiwango hicho, kwamba watoe hela ya kutosha ili wajue tukimchezea huyu tunachezea ile hela tuliyoitoa.
Mpira ni biashara na ninyi mchezaji wenu anahitajika.
Ni kweli
Kwa nini msiweke hadharani bei ambayo mnasema kabisa sisi mnatakiwa mtupe 1,000, ili si Yanga peke yake, pengine kuna timu nayo inaweza ikaingia ubia?
biashara haisemi hivyo, haifundishi hivyo. Kuna vitu viwili kwenye biashara hasa ya mauzo. Kuna kitu wanaita blind auction, yani mnada kipofu, labda Kiswahili unaweza kusema hivyo. Unaacha watu washindane wenyewe bei. Yani mwenye bei kubwa ndio unachukua. Hiyo nayo ni kanuni ya biashara. Sio lazima kila siku utangaze bei. Unaweza kaiacha wazi, alafu kila mtu anabidi anakuja na kiasi fulani na kiasi fulani. Ni kama mnada unavyokuwa tu. Mnadani inaweza kawa labda bei ya kuanzia tu, alafu mwenye bei kubwa anakuja. Lakini pia kuna mnada ambao bei haihitaji kabisa. Watu wanashindana wenyewe. Kwa hiyo sisi tumeacha hivyo. Bado tuko kwenye biashara pia.
Lakini Zaka, sisi tukiangalia barani Ulaya tunaona kabisa Neymar, timu ambayo inamhitaji Neymar ni euro milioni 200 mfano, ama tunamuuza kwa pauni kadhaa. Magazeti yanachapisha, tunaona kabisa Sijui Marcus Rashford anauzwa kwa kiasi kadhaa. Kwa nini tusione Abubakar Salum Sure Boy Azam wameweka kiasi kadhaa mezani, kwa hiyo timu ambayo inahitaji, yani iwe wazi.
Ni hivi, hata Ulaya unakosema kuna vitu viwili. Kuna kitu cha kwanza kipo kwenye mkataba. Ile kuna watu wanaita buyout clause au wakati mwingine release clause, yani kipengele cha kumuuza tena mchezaji au cha kununua mkataba, yeye mwenyewe anaweza kununua mkataba. Ikiwa mule market valuation imeshatajwa. Lakini kuna zingine hazimo kwenye mkataba.
Sawa.
Kwa hiyo huwa haisemwi na wala hata vilabu havisemi. Unaposikia zile zinasemwa ni speculation za waandishi, sio klabu imesema. Na hata bei ya kuuza mchezaji hakuna hata klabu moja Ulaya iliyotangaza kwamba tumemuuza kwa bei fulani, hakuna. Huwa ni waandishi wanaongea na watu wa karibu, wanawaambia, lakini wale wanaowaambia huwa hawatoi labda kwenye press conference, hawatoi taarifa rasmi. Kwa hiyo huwa inakuwa hivyo. Hii biashara wakati mwingine ukiona Ulaya wanasema sana, sio vilabu vinasema, ni waandishi wamefanya kazi yao. Kwa hiyo sio utamaduni wa kusema sana hizi biashara. Hata sisi hatusemi, ni waandishi wenyewe watafute wenyewe.
Sawa sawa. Kwa uchache kabisa, thamani ya Sure Boy ni tunaanzia wapi mpaka wapi?
Kimsingi sisi kwetu Sure Boy thamani yake haina mwisho. Ni mchezaji ambaye tunamvalue kwa thamani kubwa sana, kubwa mno. Lakini kama kuna mtu anataka kumnunua, tunaweza tukaanza kumsikiliza akija labda kuanzia milioni 70 na kuendelea, asishuke hapo kuendelea.